Niliangalia filamu moja, movie inaitwa Coming to America. Wangapi wamewahi kuangalia hiyo? Aliangalia Coming to America? Wawili, watatu. Naomba nenda kwenye maduka ya movie. Nenda kwenye maduka ya movie. Hiyo movie huwa napendekeza vijana waione. Inaitwa Coming to America.
Once upon a time, in a faraway kingdom, lived a handsome prince.
Ina ujumbe mzito sana kuhusu kengele ya ndani. Haijaigizwa na watu wa kanisani, imeigizwa na Wamarekani. Wameigizia Afrika huko na huko Marekani. Lakini ilikuwa inamuhusu, nikupe tu kionjo chake. Ilikuwa inamuhusu mtoto wa mfalme ambaye mfalme alikuwa amemchagulia mke. Mke alikuwa anachaguliwa na baba. Lakini ndani kule no.
And engaged by royal decree.
Why? Why can't I find my own wife?
We have gone to a great deal of trouble to select for you a very fine wife.
Lakini baba ndio mfalme, huwezi kumbishia baba. Na baba akachukua mtoto wa moja ya matajiri wakubwa wa nchi. Huyu ndo atamuoa kijana wangu. Lakini kijana anasema no, huku ndani kengele imekataa.
I want a woman that's going to arouse my intellect as well as my loins.
Where will you find such a woman?
In America.
Alafu binti ndo yani anasema bahati iyoje mimi kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Kwa hiyo kwa sababu baba alilazimisha na ndoa ikafanywa kila kitu, kijana hakuwa na nguvu. Siku ya harusi kijana akajifanya amechanganyikiwa kichaa. Alipoenda kupumzishwa akamwambia babake, nahitaji muda wa kupumzika, niwe peke yangu, nasikia maluelue. Kwa hiyo harusi ikaahirishwa na baba akasema sasa nakupa msaidizi na fedha na nini, akapumzike Marekani, atoe stress. Baada ya miezi kadhaa atarudi aendelee, tuendelee na mipango ya ndoa. Kwa yule kijana alipoenda kule Marekani, ndio maana inaitwa Coming to America,
We're in New York now. Let us dress as New Yorkers.
akasema moyoni mwake, sitaki kuoa mke wa baba, sitaki kuoa mke wa mama, sitaki kuoa mke wa mfalme, nataka kuoa mke wangu, nataka mme wangu, nataka mke wangu, sio mme wa mchungaji, sio mke wa mchungaji. Sitaki wa kuchaguliwa na mchungaji wala na askofu. Hata maaskofu, usiogope kumkatalia askofu anapokuambia muoe fulani. Mimi hapa ndo nakupa mamlaka hiyo leo, kumkatalia baba askofu anayekuambia lazima umuoe fulani. Usioe mtu yeyote yule uliyelazimishwa ambaye sio wewe ulimchagua, kwa sababu baada ya harusi ndoa haitakuwa ya baba askofu wala ya mchungaji wala ya baba wala ya mama, itakuwa ya nani? Kama ni kuteseka, nani atateseka? Wewe. Ndio maana mimi niliipenda ile movie, kwa sababu ile kijana akaona bora nijifanye chizi ili tu ili mradi pingu zisifungwe hapa. Akafika Marekani kule, alikuwa amepewa magoldi, sijui madhahabu, nina fedha nyingi. Wakazibeba beba mtaani pale New York, zikaibiwa na wale machizi wa New York. Wakabakia hawana hata hela ya kula siku hiyo, kila kitu kikaibiwa. Wakaanza sifuri. Na yule kijana sasa ataishije? Ikabidi aombe kazi ya kufanya usafi kwenye mgahawa.
Have either of you ever had any fast food work experience before?
Certainly not.
This will be our first job in the United States. I am Akeem.
Nice to meet you, Akeem.
I have recently been placed in charge of garbage.
That's good to know.
Lakini ni mtoto wa mfalme. Lakini ndani ya moyo wake anasema, yule kule sio mke wangu. Nataka nipate mke ambaye mimi nitamuita huyu ni mke wangu wa chaguo langu.
Now, just
May we leave now?
No, wait.
moments ago, Randy attempted to express himself through song.
She is wonderful.
Akeem.
Shh.
Yule kule alikuja kwa sababu anaolewa na mtoto wa mfalme.
Na yule kijana akasema, ningependa nioe mtu ambaye hajui kwanza mimi ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo katika kufanya kazi pale hotelini kulikuwa na mtoto wa bosi wa hiyo hoteli kubwa. Sasa mfagiaji wa hoteli anayedeki anawezaje kumuoa mtoto wa bosi? Wewe unaona inawezekana hapo? Mtoto wa bosi, binti wa bosi tajiri ataolewaje na mfanyakazi wa hotelini? Ukiangalia hiyo movie utaona yanaendelea mambo mengi pale, lakini mwisho wa siku yule binti alianza kumpenda yule kijana, walianza kupendana, wakaanza kuishi, lakini ilikuwa ni vita kubwa, kwa sababu baba alisema siwezi kubali mwanangu aolewe na yule kapulo, haiwezi tokea katika maisha yangu. Mfagiaji anayedeki ndio aoe mtoto wangu, haiwezekani. Lakini binti ndio alikolea, akasema mimi nimempenda huyo, nataka niolewe naye. Wezi, wewe ni mtoto wa mtu mkubwa, unatakiwa uolewe na mtu mkubwa. Kijana akasema naona ile ndoto yangu inaelekea kutimia, sababu hajui. Na kijana alikuwa anajificha, hataki kuonyesha mazingira kama ni mtoto wa mfalme. Siku moja alipokuwa uwanjani kwenye mpira, kumbe kuna mtu wa kutoka nchi ya baba yao yuko pia kwenye uwanja wa mpira. Alipomuona mtoto wa mfalme akapiga magoti, akaanza kumsujudia, akasema jamani, nimepata bahati gani leo nimekuona wewe. Yule dada anamuuliza, wewe kijana, wewe nini? Kwani mbona mimi sielewi?
Yes! Yes!
What are you doing? It's just a halftime.
Yes, this is my favorite part of the game. Will you excuse me for a moment, please? Excuse me.
Oh my goodness! Oh my goodness! It is you! I cannot believe it! Oh! Greetings, Your Highness! Greetings.
Please, please stop bowing, please.
I am a loyal citizen of Zamunda.
Yes, but you're going to spill your beverages.
This is the greatest day of my life.
Yes, it was very nice meeting you too.
Yes.
Excuse me.
Please, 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 may I just have my picture taken with you? Oh, I will cherish this experience for the rest of my life. The rest of my life.
Who was that?
Just the man I met in the restroom.
Mbona anakusujudia? Mbona anakufanyia hivi? Akaambia acha, wewe atakuwa labda amechanganyikiwa. Yaani akakimbia lile eneo asijue kama ni mtoto wa mfalme. Unapaswa kutafuta mtu ambaye atakutaka wewe, sio vitu vyako. Mtu ambaye utampata yeye na sio vitu vyake. Lakini unajua nini kilitokea mwisho kwenye ile movie? Nini kilitokea? Nenda katafute sasa hiyo movie.
I warned you, didn't I? Dottie, get him!
Sir, I really appreciate your hospitality, but I have to get going.
Oh, no, you can stay a little while longer. I just put some delicious hors d'oeuvres in the oven. Son, let me go see if they're ready.
Lisa, I must leave.
Is something wrong, Akeem?
I promise I will tell you when the time is right, but now I must go. Tell your father goodbye for me.
Where's Akeem?
He said he had to leave.
Well, he can't leave.
What is going on? And why are you being so nice to Akeem all of a sudden?
I like the boy.
What are you up to?
What? Nothing. Hey, a man's got a right to change his mind, doesn't he?
Daddy.
You know, you two make a beautiful couple, Lisa.
Daddy.
He's a real fine young man.
Dad!
Okay, Lisa. He's rich. He is rich.
What?
He's got his own money. And baby, when I tell you he's got his own money, I mean the boy has got his own money. Hmm? A prince. He's a prince. Oh, Lisa, you did it this time. You hit the jackpot. Your little goat herder makes Darryl look like a welfare case.
Katafute utajua. Lakini point yangu nilikuwa nasema usikubali kuoa mtu kwa sababu ya vitu vyake au kuolewa na mtu kwa sababu ya vitu vyake. Vitu vinakuja, vitu vinatafutwa. Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi mtu apatao kwa babaye, bali mke mwema, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nyumba utazipata tu kwa wazazi, utafanya kazi utazipata. Magari utachukua mikopo utapata tu magari. Lakini mke, mume sio vitu vya kuokota, lazima upewe na Bwana. Mithali 18 mstari wa 22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mke anayemuoa, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume anayeolewa naye. It is opposite. Kwa hiyo vijana, unaoa nani? Unamuoa nani? Unamuoa nani? Huyo unayemuoa ameshika mafanikio yako au kukupoteza. Anaweza akafanikisha ndoto ya maisha yako au akaipeperusha ikapotea. Na wewe msichana, na wewe nataka ujue kwamba mkononi mwako umeshika mafanikio ya mtoto wa watu. Wewe ndio unaweza kwenda kufanikisha ndoto ya maisha yake, au wewe ndio unaweza kwenda kuiharibu ndoto ya maisha yake. Ni somo la kesho. Lakini ujue tu kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali. Kwa hiyo mambo mema yanategemea mke uliyempata. Kibali cha Mungu kinategemea nini? Mke uliyempata. Ndio maana mwanaume hajatajwa hapa, kwa sababu maandiko yangekuwa fair yangesema apataye mke au apataye mume apata kitu chema.